Bana, Ijumaa iliyopita bana, tukio kubwa zaidi lilikuwa ni tamasha la Bongo Flava Honors ambalo tulishuhudia performance kali ambayo alifanya mkali Juma Nature, legendary huyu, na tamasha hili lilifanyika pale kwenye viwanja vya Alliance Upanga, na Juma Nature bana aliperform ngoma zake zote hit, zile ngoma zake zote kali za kitambo ambazo wewe unazifahamu. So ilikuwa ni show moja hivi heavy sana on stage pale, na aliperform kwa masaa mawili. Jiulize tu kama aliperform kwa masaa mawili jinsi gani ambavyo kulikuwa na vibe la kutosha na nini. So kwenye refresh tumekuletea interview ambayo tulifanya na mkali Juma Nature, na hapa ametueleza furaha yake ya kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors, na lakini vile vile pia amezungumzia namna gani ambavyo Wasafi Media imeplay part kubwa sana kwenye kusupport tamasha hili la Bongo Flava Honors, kwa sababu unajua tayari tumeshaingia ushirikiano kati ya Wasafi Media pamoja na uongozi wa tamasha la Bongo Flava Honors. So Juma Nature hapa anatueleza namna gani ambavyo ameipokea support ya Wasafi Media kwenye show ambayo aliifanya.
Kwa Wasafi kitendo walichokifanya ni kikubwa sana. Kwa sababu mimi nadhani power yao ni kubwa zaidi kwa sababu ya push. Ushanielewa? Biashara ni matangazo. Na kitu kizuri kikimulikwa kinaeleweka. Kwa hiyo matangazo ukitaja kama Wasafi unataja kitu kikubwa sana. Huwezi kutoboa kutoki hapa bila hivyo vitu. Ushanielewa? Kwa hiyo tumepata mashabiki wengi, tumefurahi, tumeenjoy. Support kwao walitupa sisi kampani. Yale yale nilikuwa bwana nayawaza ndio yale niliyoyaona. Kwanza sikutegemea kwamba ningeona watu wangejaa kama hivi, hapo nimekutana na watu tofauti. Watu wana heshima zao, lakini nimekuja kucheza nyimbo kama Jinsi Kijana. Kwa hiyo nimefurahi. Hususan show imetukutanisha watu wengi tofauti. Watu wametoka nje ya nchi, wametuambia mambo mengi sana, wana hamu na sisi watu waone huko kwao. Kwa hiyo tumepata exposure kwa kweli. Tumejivunia. Walioandaa hii show Grand Mr. 2 na Fly LNC, nadhani huu mchakato utakuwa unaendelea. Hakuna kitu kibaya ambacho kimefanyika, zaidi watu wameruka tu wamefurahi.
Wameshangaa, watu wameshangaa TMK wamepiga sebene pale.
Yeah.
Shazoea mapanga sebene limepigwa pale.
Yeah. Of course.
Ni mipango.
Ndio muziki wetu sisi. Ukiangalia hata tulivyoanza TMK, Juma Nature amekuja na albamu yake. Ukiangalia kila nyimbo ni tofauti. Inaniuma sana, haiwezi kufanana na ile game wala haiwezi kufanana na kigeto geto, beat ziko tofauti. Kwa hiyo music is music man. Watu wanachotaka ni burudani endelevu. Kwa hiyo hatukukosea, tumefanya kitu kizuri. Tunashukuru watu waliokuja kutusupport, kwa sababu ujue sehemu kama hii ni ngumu sana kwa haraka haraka watu wakajaa. Lakini nadhani umeona mwenyewe, macho yako hawezi kukudanganya. Tunashukuru sana ndugu waandishi wa habari, mmetusupport vya kutosha. Mungu awabariki, muendelee na kuwa na moyo mzuri kama huu.
So kama ambavyo nimekuambia, mkali Juma Nature aliperform ngoma zake zote hit ambazo unazifahamu. Unajua Juma Nature ni moja kati ya wasanii wa zamani ambao wana ngoma nyingi sana ambazo ni hit song. So kupitia refresh hapa Juma Nature ameamua kuwapa ushauri wasanii wa kisasa, yani wasanii wa sasa hivi kuhusiana na suala zima la kutunga idea za wimbo ambao unaweza kutengeneza hit ya kudumu. Yani yeye aliwezaje kutengeneza ngoma zote hit? Unajua Juma Nature ana ngoma nyingi sana hit kama ambavyo nimekuambia. So hapa anajaribu kuwapa ushauri wasanii ya namna gani ambavyo wanaweza kuwa na idea za kutengeneza hit song nyingi na zikakaa kwa muda mrefu, kwa sababu mmoja kati ya diss kwa wasanii wa sasa hivi ni kwamba hawawezi kutengeneza hit ambazo zikakaa kwa muda mrefu kama ambavyo wasanii wa zamani kina Juma Nature ambavyo walikuwa wanafanya. So Juma Nature hapa anatoa siri ya namna gani kufanya ili msanii aweze kutengeneza hit ya kukaa muda mrefu zaidi.
Kama legend, wasanii watunga muziki ambao endelevu, yani muziki ambao unadumu, sio ambao unakaa miezi 6 au mwaka mmoja. Utengeneze Muziki kama kina Ngurumo zamani, ambao ule muziki hata leo ukiusikiliza una mafunzo, mtu anaweza ukacheza ukaenjoy na familia, ndio muziki unadumu. Ya, mifano nimekuonyesha. Kila nyimbo unaoimba inakuingia. Haina distort, japokuwa ni live band lakini umeona. Yeah. Kitu kingine wajifunze kuingiza nyimbo kwenye brain, kwa sababu kuna nyimbo nyingi afu uziclaim kama nilivyofanya ni kazi. Inatakiwa muda mwingi uipende kazi yako, yaani fanya mazoezi daily. Yaani muziki ndio sema hii ni kazi yangu. Ukifanya hivyo kila stage unaweza.
Ndio wanasema la kuongezea.
Kiroboto kile sisi na chakula cha ubongo. Sisi tumewapa watu chakula cha ubongo, umeelewa vizuri? Hit zote, hit song zote zile pale ni chakula cha ubongo. Una enjoy, unacheza, unafurahi. Umeona bwana? Mfano kama mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu katika maisha yetu sisi kufanya live hizi show kwa kweli, yani hapa tumetengeneza tena nafasi nyingine ya kuongeza nguvu zetu. Umeona heshima kubwa ile ya artist kama sisi. Umeona? Kwa watu hapa wanatuambia, wametupa pongezi sana, wametuambia kwamba bwana, live show ndani ya masaa mawili au matatu. Kwa hiyo kazi nzuri.
Lakini ukiachilia mbali performance ambayo alifanya mkali Juma Nature na kuperform ngoma zake zote hit tena kwa live band, Juma Nature pia alipewa plaque ama tuzo maalum kwenye tamasha hilo la Bongo Flava Honors. Na hapa Juma Nature anatuweka wazi namna gani ambavyo amepokea ile plaque, umeona bana, ile tuzo ambayo alipatiwa pale ameipokeaje na ina tafsiri gani kwake yeye.
Tunzo nzuri na imeenda kwa mtu sahihi. Yeah. Imeenda kwa mtu sahihi, na ndio maana walionipa tunzo hii watu ambao wanajua muziki, afu wana elimu. Wamepiga mahesabu na hapana, kwa nini Juma asipewe hii? Mimi nimefanya mengi sana katika muziki wa Bongo. So sipende kujielezea wakati inajulikana, na vile vile kila kitu kinajulikana vile vile Juma kafanya nini. Nimefanya mengi mno. Yeah, hivi vitu nitakiwa nipate vingi sana na sio hii tu. Ukiacha ile tunzo ambayo nimepata South Africa, lakini hii nayo ni kubwa kwa sababu hii kwanza mpaka wazungu wenyewe umetengeneza, hii imetoka mbali, haijatengenezwa Tandale. Hii imetengenezwa mbali, imekuja mpaka hapa kumfikia Kiroboto. Sawa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo sana. Nashukuru big up waliowaza hili swala. Sio swala dogo, ni kubwa. Yeah.
Watu wamefurahi kuwaona pamoja pale TMK wanaume. Kitambo sana kuwaona kwenye stage kama vile. Mashabiki wa TMK wanaume, mashabiki wa TMK halisi, mashabiki wa TMK kwa ujumla, unawaambia kitu gani? Tutegemee project yote ya pamoja kama vile tunamwona Doro pale juu, mpo wengi pale ambao mmeheshimisha TMK, mmekaa kwenye stage moja, mmeacha mambo mengine yote pembeni. Unaahidi nini mashabiki wa TMK? Tutegemee chochote kitu?
Of course, ukicheta tu hii tamasha unajua linaenda kila mwezi. Kwa hiyo tarajie hii ni project endelevu ambayo kila siku tunavyoamka tunawaza kufanya kazi nzuri kwa ajili ya watu wetu. Hicho ndio tunazingatia sana. Kwa hiyo hata wengine unaweza ukawa hujawaona, lakini wapo humu. Wao wameshangilia mwanzo mwisho na umecheza mwanzo mwisho. Lakini mpaka uingie kwa raia ndio utawaona. Lakini kuna stage hujawaona. It's the same tu. Ni vile vile tu. Walikuwepo, wameenjoy, wengine hawajabarikiwa kuja leo. Lakini utashangaa kuja kuwaona mwakani au miezi inayokuja, kwa sababu hii project tulioanzisha kina Mr. Two, hii ni endelevu, sio mwaka mmoja. Itakuwa inafanyika kila mwezi. Wasanii watakuja tofauti. Tuko wengi sisi wasanii tofauti tuliotendea haki hii game. Kwa hiyo nawashauri wasanii wenzangu nao wasikate tamaa. Wawe mfano wa kuigwa kama nilivyofanya mimi na kina Lichi, kina Dolo, huyu Lucha ni Kalama nadhani unamjua. Wote tuko pamoja, wengine wako ndani. Sisi project zetu zinaendelea. Hatuchomagi muhindi kwa tochi. Okay mwanangu.
Bwana, kuku kuku jogoo jina.
Asante kupita kiasi. Luteni Kalama naongea. Kama mgonjwa akatai dawa, hatari ya Mungu shetani ajui. Ndo zetu
TMK maandishi haya matatu.
TMK. Yo, my man.
Shukrani sana.
Asante baba.